Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hali ya wapiga kura kwa kweli utokezaji wake mpaka sasa hivi bado ni mdogo, kwa watu hawajaanza kujitokeza. Nafikiri wako wengine wako katika ibada kwa sababu leo siku ya Jumapili, lakini wengine naona wanatengeneza mazingira mazuri ili kuja kuanza kupiga kura. Lakini upigaji kura hapa umeanza mapema sana kiasi cha saa 1 hivi, lakini zipo changamoto. Changamoto zipo. Changamoto ya kwanza ambayo nimekutana nayo hapa mimi mwenyewe ni geti la kuingilia katika kituo cha kupigia kura halina nembo ya kwamba hichi kuonyesha hichi ni kituo cha kupigia kura. Hakuna nembo kabisa inaonyesha hichi ni kituo cha kupigia kura. Hili ni eneo binafsi. Sasa na wakati nazungumza na mgambo pale mlangoni, ananiambia sitakiwi kufungua geti. Nikamuomba msimamizi wa uchaguzi anieleweshe kwa nini geti linafungwa, kwamba hii shule ni private school. Na shule mpaka sasa hivi still bado geti limefungwa. Kwamba hichi ni kituo lakini kiko eneo la mtu binafsi. Mtu binafsi anakataza geti lisifunguliwe. Sasa huku sisi is none of business, kwa sababu yenyewe serikali ndio inatakiwa iandae maandalizi sehemu sahihi. Sasa sisi inakuja kutuambia wapiga kura wetu wasifunguliwe geti, kwamba wakiingia ndani watavuruga. Sasa huu utaratibu gani? Serikali ingeandaa sehemu nzuri ambayo ni public area ambayo serikali itakuwa ni eneo salama kwetu sisi. Sasa eneo ambayo sisi halituhusu kutuwekea sheria, kwa kweli imetukosesha amani. Lakini pia angalau basi geti lifunguliwe, watu wajue kwamba hichi ni kituo cha kupigia kura. Kituo cha Imani namba 2, wakala wa Chadema amekuja na barua ina picha, lakini amefoji muhuri wa afisa mtendaji. Sasa hili kiutaratibu ni kukiuka sheria za kiuchaguzi. Na sijajua sheria zinasemaje kuhusiana na hili, kuhusiana na afisa mtendaji atachukua hatua gani. Lakini nimekwisha liripoti kwa msimamizi mkuu wa kituo, lakini pia msimamizi mkuu wa uchaguzi katika jimbo, katika hii kata ya Mzinga nimeshamwambia haiwezekani mtu huyu, hii ni criminal case, anawezaje kuweza kufoji muhuri wa afisa mtendaji? Maana yake anaweza akafoji mambo mengine kwa ajili ya kupitia afisa mtendaji huyu. Sasa watueleze kwanza, huyu mtu wakati wanatumia utaratibu wa kumuondoa pia wamweke chini ya ulinzi, atueleze amepata wapi hizi zana, kwa sababu hizi ni zana za serikali, ni nyara hizi, waweze kumtumia, sio tu kumuondoa, lakini pia wamchukulie hatua za kisheria. Tuje kupiga kura ili tupate pa kusemea kwamba tunakuja kumchagua kiongozi wetu, lakini kama kura hazijatosha tutajipanga kwa ajili ya 2020, lakini wajitokeze kuja kupiga kura. Bado utokezaji wa kuja kupiga kura ni mdogo sana kwa wakazi wa maeneo.